Yes bana, mambo ni gani? Mambo ni vipi? Mimi naitwa Mikidadi na leo bwana tumeketi na mzee wetu kabisa H baba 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 baba. Ni aje baba?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mungu ni mwema
Kabisa kabisa, ni jambo la kushukuru.
bana. Mimi kwanza kabisa nimefurahi sana kuonana na wewe kabla sijafa,
Kwa nini?
kwa sababu H baba ni moja kati ya kioo changu cha jamii.
Kivipi?
Yaani H baba ni mtu ambaye namtazama.
Ah, nashukuru kwa hilo, alhamdulillah.
Yeah. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho nilitamani sana kufahamu kutoka kwako, H Baba, saizi umekuwa kimya sana. Jamii kwa sasa inakutambua kama nani?
Mimi sipendagi kukurupuka vitu vyangu, ndio maana huwa nakaa kimya, sababu kimya pia ni jibu. Lakini nadhani mwishoni mwa mwezi huu kuna zawadi kwa sababu ya mashabiki wataenjoy na watafurahia zaidi.
Ulikaa kimya kwa muda mrefu. Nakumbuka nyimbo yako ya mwisho ni ya Pamba, si ndio?
Kabisa.
Ya ina ni kama mwaka mmoja hivi. Hauogopi kutokana na game ambavyo sasa ilivyo, labda the way ambavyo una push, labda inaweza ngoma mapokezi yakawa madogo?
Unajua mziki mzuri sio ushindani. Ukiona kitu kipo kwenye ushindani ujue sio kizuri. Nalijua hilo. Kizuri hakishindani wala hakishindanishwi. Kizuri huwa kinapendwa. Kwa hiyo ukiona watu wanapambana sana, basi jue kitu kibovu.
Yeah, for sure.
Lakini kizuri huwa kinatembea chenyewe vizuri. Hata ukiangalia vizuri namba zao huwa ni ndogo sana, na hilo watu wanatakiwa tu wajifunze, kwa sababu sio kila kizuri kipigiwe kelele. Kizuri huwa kinaenda chenyewe. Kwa hiyo mimi nitaachia kazi na mashabiki wenyewe wataangalia, alafu ndo yani wao ndo watachambua. Lakini mimi nianze kuambiwa mwanangu, nakuja kuwakalisha wote, Diamond chini, Harmonize chini, yani hapa hamna cha Mbosso chini, nitakuwa najiongopea.
Yeah.
Ni uongo, kwa sababu mimi watu wanasubiri tu kuona H Baba atafanya kazi gani. Yani katika mtu ambaye mashabiki wanamsubiri ni H Baba, yani kuona atatoa nini. Lakini hao wengine ni kila siku wanatoa kazi. Kwa hiyo watu washazoea, wanajua Diamond sasa hivi sasa ameachia goma na Ciara, da noma mwanangu. Ciara kaachia goma sasa amshirikisha Diamond bonge moja la goma. Ushaelewa? Yani inaonekana kabisa ukubwa wa Diamond ukoje. Ushaelewa? Sasa napokuja swala la H Baba, na mimi niseme tunaachia kazi na na Diamond, jamani kweli?
Yeah, kweli kweli kweli.
Hapana, mimi nitaachia tu kazi yangu, basi mashabiki wataenjoy kwa sababu kazi yangu inaenda kuvunja rekodi ya kazi nyingi sana na watu wengi hawataamini.
Bwana, leo tumeketi hapa, natamani pia turudi nyuma kidogo tupate ka picha fulani ya H Baba yule wa nyuma. H Baba wa miaka ya 2000 na kurudi nyuma na H Baba wa sasa, kuna tofauti gani kati ya H Baba yule na huyu?
H Baba wa nyuma alikuwa age yake ni ndogo ndogo, lakini kadri unavyozidi kwenda siku baada ya siku unakuwa. Kuna mabadiliko makubwa na familia na majukumu. Natakiwa nipambanie majukumu ya familia yangu kuanzia watoto mpaka wazazi. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa kimajukumu zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi mwenyewe namshukuru Mungu, sababu ukiwa mdogo unaomba ukubwa. Ukishakuwa mkubwa sasa unatamani kuwa mdogo tena. Kwa hiyo huwa ni vice versa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, mimi namshukuru Allah kwa kila hatua yangu, lakini tukikubwa tu ni kwamba H Baba sasa hivi amekuwa.
Okay, niliambiwa pia H Baba bwana ndo msanii wa kwanza Tanzania kumiliki gari la kufunguka. Ni kweli?
Wako sahihi, wako sahihi, hawajakosea. Kwa hiyo wao wamesema na mimi nasema ni kwamba wao wapo sahihi, tumshukuru Mungu.
Inasemekana gari ambalo lilionekana kwenye video ya Mbagala ya Diamond ni gari lako lile ambalo Romy Jons alikuwa anaingia nalo pale linafunguka. Sijui unaikumbuka hiyo video na unakumbuka hiyo situation?
Watu ni waongo. Watu wamepigisha shoti? Hapana, hapana. Ile ni gari ambayo ilikuwa kwenye maandalizi kwenye video ya Nasibu mwenyewe na ni video yake. Nasibu anafanya maandalizi makubwa na asilimia kubwa gari nyingi zinakuwa za kwake. Mimi sija kutoa gari kwa sababu ya kumpa Nasibu ashutie, hapana. Na ningefanya hivyo nilikuwa nishaongea siku nyingi sana kwa sababu Ningemwambia bana, nishawahi kufanya moja mbili tatu, lakini sikuwahi, siwezi kusema hivyo. Kwa hiyo mi gari yangu ilikuwa haifanani na ile, lakini namshukuru Mungu. Sasa hivi sina hiyo gari yenyewe, kwanza sina.
Ulishawahi kupoteza mashabiki ama marafiki kwa sababu upo upande fulani wa chama?
Mimi bana, to be honest, niwe mkweli, mi na ugomvi mpaka sasa hivi hata na watu ambao nawaona wanavaa nguo za chama baadhi.
Na ni wewe ndo unawachukia?
Na ugomvi na baadhi ya watu ambao wanavaa nguo za chama alafu hawajatekeleza ilani ya chama. Mimi ni mwana CCM. Miaka yangu yote sijawahi kuyumba wala kuyumbishwa. Mimi ni CCM damu. Kwa hiyo huwa natamani kuona msanii yoyote ama mtu yoyote, kioo cha jamii yoyote anayethubutu kutamka CCM ama akavaa nguo ya chama, natamani kwanza atuonyeshe kadi ya chama. Sababu nimeona inakuwa kila mtu ikitokea shughuli, yani anaonekana yuko mbele mbele mbele, alafu baadaye anageuka tena anaanza kusema tena vibaya. Mimi najisikia vibaya kwa sababu mamluki wamekuwa wengi. Niwaombe tu wasanii na watu maarufu, tujitahidi kwanza tuchukue kadi za chama, alafu ndo tuvae nguo zetu. Mimi ni mwana CCM, naumia kuona mkigeuka mnaanza kukisema chama changu vibaya, najisikia vibaya. Sipendi, kwa sababu kwenye kuita watu wakiwa wanaitwa watu, sisi wenye uchungu na chama, sisi ambao tumepambana na chama, sisi ambao tupo, yani kwa sababu ya yani hata mtu akisema chama vibaya, yani mimi yanaweza hata nikakupiga banzi, ushaelewa? Sasa hawatuoni sisi, inafikia hatua labda yule mtu anayeitaga watu anaita marafiki zake, anaita tu watu wa karibu ambao wapo, lakini wawe wanaangalia kuna watu wanapambana na chama, kuna watu wanapigania hivi vitu, kuna mtu yuko tayari kwa lolote. Mimi niko tayari kwa lolote. Ndio maana mimi nikimkuta hata mtu anamsema vibaya Daktari Samia Suluhu Hassan anachezea makofi, sababu najua umenikosea. Mimi naamka, napiga mswaki, natoka na kunywa chai, kinachonilinda ni amani ya nchi yangu. Natembea najiamini saa 9 za usiku, saa 10, kinachonilinda ni amani ya nchi yangu. Sasa amani inasimamiwa na akina nani? Ni sisi pamoja na mama. Sasa kwa nini tusimpongeze mama? Kwa nini tusifurahie amani yetu? Kwa nini tusifurahie upendo wa mama Daktari Samia Suluhu Hassan kwetu sisi? Kwa nini tutengeneze vitu ambavyo havipo? Yaani kwa nini tuaminishe watu uongo na wakati ukweli upo? Ushaelewa?
Yeah, hivi.
Yaani hii nilikuwa nakupa watu wengi hawajui. Unapozungumzia kanda ya Ziwa, natamani hata tu kuambia watu wengine. Ndio maana mimi nimefurahi kuona Baba Levo ameenda Kigoma. Na niliposti hata kipindi cha
Yeah, nakumbuka before ulisema kwamba umeoteshwa. Yeah, kwamba nimeota Baba Levo kipindi hicho yuko kwenye mchakato wa kuchukua fomu nadhani. Yeah, ukasema nimeoteshwa Baba Levo ni mbunge wa Kigoma.
Sawa. Wengi walinikatalia, nilitukanwa sana. Ushaelewa? Lakini mimi niliwaambia mimi nimeoteshwa, watu wakajua mimi natania. Ushaelewa? Mimi siongeagi uongo. Na hapo ndio ikaonekana kaachwa asilimia kadhaa na aliyemuongoza yeye akawa mtu wa pili. Lakini nikamwambia Baba Levo ndio mbunge wa Kigoma. Ushaelewa? Sio mtarajiwa, Ni mbunge tayari.
Mbunge.
Na kwa sababu ya nini? Wana Kigoma wana mila na desturi zao. Yule ni mtu wao. Baba Levo yupo razi apigane hata nawe kwa sababu ya Kigoma. Yaani kuna mtu yuko proud na nyumbani, Baba Levo yuko proud na nyumbani. Yaani unamuona kabisa, lakini kuna mtu anakuja kwa sababu ya madaraka, uroa madaraka. Kuna mtu anakuja tu kwa sababu kasoma soma, anakuja pale anahitaji na yeye tuongoze watu, lakini ile yani ile roho ya yani yale mapenzi yale, yani ana uzalendo na sehemu anayotoka.
mapenzi yale uzalendo.
Lakini unamwangalia Baba Levo toka anavyoanza, tokea kundi lake la mziki kwanza, wanatoka Kigoma wanakuja Mwanza, mimi ndo niliwapokea. Kundi likasambaratika, akabaki yeye, akaja Dar es Salaam akapambana, ni mshikaji. Kwa yani kwa sababu sisi wa mikoani lazima tuheshimiane. Kuna utani upo. Sasa zingine watu, H.BABA mbona anazungumza sisi, ile ni challenge utani. Mbona yeye huwa anazungumza kuhusu mimi? Ule ni utani, lakini tunapokuja kwenye vitu vya msingi hatuweki utani tena. Yaani tunasimama kwenye jambo la msingi. Ndio maana watu wengi eti wanamposti Baba Levo vipi tena? Hapana, yupo kwenye jambo la msingi kwa sababu Kigoma Baba Levo akisimama pale mabadiliko ni haraka zaidi.
Kwa sababu anajua kuanzia alivyokuwa diwani, utendaji wake wa kazi, wananchi wanampenda kwa sababu alikuwa anatimiza ile haja, kiu, anakata kiu ya wananchi wa Kigoma. Ndio maana watu wengi walimpenda. Ogopa mtu alikuwa diwani, lakini kuna mambo makubwa aliyafanya. Ukimpa leo ubunge, kuna zaidi yale mambo atayafanya zaidi, kwa sababu anajua nini cha kufanya. Hapa ni nyumbani, nicheza mpira pale, ni ruka ruka pale, mwalimu wangu alifundisha yule, na hapa ilitokea hivi. Kwa hiyo ile misingi ya mkoa anajua kabisa, na ndio maana mimi nikakwambia, unaona Mwanza, naambiaga watu kila siku, mnapenda kwenda Mwanza watu wengi, lakini mwenye Mwanza ni mimi. Yaani mwenye Mwanza ni mimi.
Kwa maana kwamba tutarajie siku kumuona H.BABA anakuwa mbunge Mwanza.
Mimi mpaka sasa hivi ni kiongozi wa Mwanza. Mimi mpaka sasa hivi ni kiongozi wa kanda ya Ziwa, kwa sababu unapozungumzia mnara mlingoti, kama mimi niliweza kukabidhiwa na wazee kitemi kichifu H.BABA nikasimikwa. Sasa kuna nini kingine? Kwa mimi lile jimbo ni langu, ila naangalia watu waendelee kuongoza, ila zamu yangu itafika, kwa sababu kila kitu kinahitaji nini? Subira, usiwe na haraka. Kuna mtu anaamini anavyoonaga labda tunaongea anahisi sisi ni wehu. Hakunaga mwehu ambaye ana akili timamu ya kulisha familia yake na kupambana na kupendwa na watu. Yaani huwezi kuwa mwehu afu watu wakakupenda. Mwehu si anachukiwa?
Yeah, for sure.
Sasa mbona sisi tunapendwa na watu? Kwa hiyo hakuna mwehu ambaye anapendwa na watu. Kwa sisi asilimali yetu ni watu, sababu tunaishi na watu vizuri. Kwa ndio maana nikakwambia, unaona Mwanza, kuna watu wanaenda Mwanza, wanaizungumzia Mwanza lakini hawajui Mwanza. Ushaelewa? Hata watu wa miradi, niwaambie tu, watu wa miradi ambao sisi mnapeleka Mwanza, mnatakiwa mkae na watu wanaojua mji vizuri, kwa sababu mnaenda wananchi saa zingine wanashindwa hata kuwaeleweni nyinyi, kwa sababu hawajui ni nani kwanza umeenda. Mimi niseme tu, ndio maana umeona mambo makubwa ambayo ameyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Mwanza. Umeona juzi tumezindua daraja la Busisi, watu wanavuka sasa hivi vizuri, watu wanapita, yani kila mtu anapita na tabasamu, hakuna anayepita amenuna.
Yeah.
Zamani tulikuwa tukivuka, huyu kanuna, huyu anatabasamu, huyu hivi, huyu, lakini sasa hivi tunapita wote tunatabasamu kwa pamoja kwa sababu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Bandari yetu ile sasa hivi ya Mwanza pale ipo hatua za mwisho, za mwisho kabisa. Kwa hiyo sasa hivi meli kubwa zitakuwa zinapaki pale, kila kitu kinaenda kukaa vizuri, bandari ya kisasa kabisa. Umeona? SGR sasa hivi ipo katika hatua za mwisho kwa sababu ya kwenda moja kwa moja Mwanza. Baada ya Dodoma inasogea inasogea, tunaingia Mwanza. Sasa leo hii mimi ukiniambia labda wa mama zetu tumewatua ndoo kichwani, sasa hivi maji Mwanza kila kona, kila sehemu maji ni tiriri tiriri.
Ndoo kichwani.
Sasa mimi hapa ni kioo kwa sababu nimeshuhudia vyote. Kwa nini nikae kwenye TV nianze kuongea uongo eti mama hajafanya kitu? Mimi na kati naona mama kafanya vitu vingi.
Sawa.
Ushaelewa?
Tukisalia hapo kwenye siasa, unaiona wapi Kigoma ya Baba Levo?
Kigoma inaenda kuwa mpya. Yeye alisema Kigoma inaenda kuwa kama Dar es Salaam. Mimi niwaambie Kigoma inaenda kuwa kama New York kwa sababu ya mapambano. Unajua mji unabadilishwa na mtu ambaye ni mtoto wa, yani mtoto wa, yani mji unabadilishwa na mwenye mji. Anaingia ni mwenye mji. Kigoma itabadilika kwa sababu unajua anayeweza kupambana, nikwambie kabisa, yani kuna mistake wangecheza, maana mimi nilivyoota niliongea moja kwa moja, kuna mistake ingechezwa, hakuna mtu anayeweza kupambana na mwepesi zaidi ya Baba Levo, sababu mwepesi hata akiongea sauti yake, Baba Levo akizungumza sauti yake ina nguvu. Baba Levo ana big convincing power kwa sababu ya watu, kwa sababu ya kupambana na Kigoma, anaenda kuibadilisha Kigoma, anaenda kuiweka kwenye mazingira mazuri, na imani Kigoma sasa hivi ipigwe picha afu tuipe miaka kadhaa hapo afu twende Kigoma uone, utaona kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu Baba Levo anachokifanya ni kuibadilisha Kigoma kuja kisasa. Sasa kuna watu kwa wakifika pale hawataki kuibadilisha kuja kisasa, wanaiacha vile vile, maendeleo hayapo. Unakuwa mbunge pale kwa sababu ya kuongoza watu, badala ya kuleta maendeleo, maendeleo watu hawayaoni. Unamaliza mitano yako tena unaiomba mingine tena mitano, Wanaona tena hamna kitu. Leo tena urudi tena kuomba eti kwamba mimi nataka nipambane na Baba Levo kwa sababu ya kuiongoza Kigoma. Hapana, wana Kigoma wamesimama na Baba Levo, mimi nasimama na Baba Levo. Mimi na asili mbili. Mimi upande wa mama yangu ni Kigoma, Ujiji. Upande wa babangu ni Msukuma, Mwanza. Kwao nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, lakini upande wa mama yangu mimi ni Kigoma. Ushaelewa? Kwao nilikuwa nikienda na yani mbona sioni mabadiliko, lakini siwezi kuzungumza. Lakini nimeona ndugu yangu kaenda, ndio maana nilisema kabisa mji upo mikono salama.
Kipindi mara baada ya Baba Levo kupitishwa kuwa mbunge akawanie akagombee ubunge pale Kigoma mjini baada ya kuteuliwa na kamati kuu ya CCM. Afande Sele alisema kwamba kinachowakwamisha wasanii wengi kuingia kwenye siasa ni pamoja na muonekano. Yaani kuna namna wasanii wanajitengeneza, ikifika muda wanataka kuingia kwenye siasa au ni huenda ni ana passion kabisa au watu wanamuona huyu ni kiongozi mzuri, lakini anashindwa kuingia kwa sababu ya muonekano. Wewe unakubaliana na Afande Sele kwamba wasanii wengi kinachowakwamisha kuingia kwenye siasa ni muonekano?
Yupo sawa. Unajua kaka yetu Afande ametangulia sisi kwenye siasa, aliingia muda mrefu, alishajua sababu kuu ni muonekano unaweza ukamwangusha mtu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo analijua hilo, na ndio maana ametoa ushauri kwa vijana wanaotaka kuingia kule watengeneze kwanza mionekano. Mfano mtu hauko smart, lazima utengeneze usmart wako kwa sababu ya watu pia. Kwa hiyo alichokizungumza ni kitu kikubwa sana. Kwa mtu ambaye hatoelewa hawezi kuelewa, lakini hivyo special appearance inamwangusha mtu, muonekano unamwangusha mtu. Sababu mtu anaweza mbona huyu yuko hivi au yuko hivi au nywele hizo sasa angenyoa. Mimi hata kipindi kakaangu Afande anagombea kule nilitamani, yani kakaangu anagombea, lakini angepitia tu kitu kimoja, jamani, ndugu zangu wananchi wa Morogoro, leo naamua kwenda kunyoa nywele zangu, naamua nakuwa mpya kama nilivyokuwa zamani. Yani kuna mtu anaona kama labda Afande anakosea, kumbe hakosei, kwa sababu si kila kiongozi mpaka awe kanyoa au nywele zake zipungue au vipi. Kuna mwingine ana rasta lakini ni kiongozi bora, lakini kuna watu wengine kwa sisi mila zetu, yani tunachukua labda msela au nini, lakini sio msela. Kumbe hakuna usela ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo wake ni kiongozi bora. Kwa hiyo yeye hilo kashalipitia, ndio maana amewakumbusha vijana wengine muonekano ni kitu kizuri sana kwenye siasa. Kwa hiyo ametukumbusha na mimi hilo nimelipokea pia.
Umelipitisha. Baba Levo, H.BABA, Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wanatazamwa kama influencer wakubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini H.BABA hajawahi kujitokeza moja kwa moja kuchukua fomu kuwania na nini, hapana. Ila una nia hiyo. Lakini Mwijaku ameshawahi kujitokeza 2020 aliwahi kuchukua fomu akakwama, amechukua tena fomu mwaka huu amekwama pia. Unadhani Mwijaku anakwama wapi?
Kwanza hapo kulikuwa na vita kwa sababu kila mtu alikuwa anasubiri aone. Unajua, usiamini kwamba elimu ndio kila kitu. Elimu ina nafasi yake kubwa sana kwenye maisha, lakini kuna maisha yako wewe ya kuishi na watu, unaishi nao vipi? Ndio maana kuna sehemu elimu hata haihitajiki, inahitajika imani yako wewe, roho yako ikoje, unaishije na watu. Ndio maana unaona kiongozi anaweza akawa hata hajasoma, hata hajaenda shule kabisa kabisa, lakini kwa sababu anaishi na watu vizuri na mambo mengi yanaenda vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu Mwijaku aliamini kwamba elimu yake inaweza ikasababisha watu wakamchagua, lakini kumbe watu wanaangalia kabla wewe kuja kuomba ulishatusaidia kitu gani. Unajua kilichomwangusha ndugu yangu Clayton ni ile kwamba alivyoenda Kigoma alikuwa yuko sahihi, kwa sababu kule ni nyumbani, ana uwezo kuongea kitu. Sasa akahamisha tena, aliposikia Baba Levo Kigoma, yakakata kona akaenda Morogoro. Mimi na imani kabisa 2030 inshallah, kwa uwezo wa Allah tukifika, Mwijaku naye atasogea hatua.
Na kwa sasa hivi atakuwa amejifunza kitu kwamba atakiwa niishi na watu vizuri. Unajua silaha kubwa ni unaweza hata wajumbe wakakuuliza kabla ya wewe sisi yani kabla sisi kukuchagua wewe ulishaifanyia nini, yani kuufanyia nini mkoa wako? Yani mfano mimi Mwanza, unaulizwa bana Heche, sawa, ni mwanamuziki unakuja huku sawa, wakati unawika ulifanya nini Mwanza ama mkoa wako?
Nimesikia kwanza. Tuendelee. Inajikata yenyewe.
Jamii isituchukulie sisi yani kama ni watu ambao yani hatuna yani kama vile yani lopolopo tu wale hawana issue. Hapana, sisi ni binadamu, tena binadamu kweli, na tuna utu. Ndo mfano ambao umeuona kwa Baba Levo Kigoma. Kabla ya Baba Levo kuomba ridhaa ya kugombea ubunge, kashafanya makubwa Kigoma. Wamama walishangaika sana pale sokoni, wanataka wanatolewana nini, purukushani nyingi. Baba Levo akiwa diwani amewatuliza wamama kulia, yani kawafuta machozi, wamama wakafurahia, wakashangilia, wanakaa, kipato wanachokipata familia zao zinakula, watoto wanakula, wanaenda shule. Kwa ameokoa watu wengi, akapambana zile barabara, si unafanyaje na nini kuzungumzia. Kwa hiyo ni mtu ambaye wana Kigoma wanamjua.
Juzi pia kwenye press ya Baba Levo alisema kwamba takribani wasanii 300 na wamejitokeza, wako tayari kumuunga mkono kwenda kumsupport Kigoma. Vipi kwenye au wasanii 300 na H Baba naye yupo? Upo tayari kwenda kusupport hivyo, yani kama kwenye show au kwenye kampeni hivyo?
Mimi namshauri tu Baba Levo kwanza aangalie wakati ameweka nia au wasanii walimposti. Unajua, usimlazimishe mtu kuja kwenye wakati wa yani chakula kishaiva, wakati tunaenda kulima, mbona kama hatukukuona hivi? Kwao ni namshauri atazame walioweza kwenda naye shambani kuliko watu wasubiri chakula kimeiva ndio wanakuja. Sawa, hawa wasanii wengi wanataka kukusupport na nini na nini, lakini mimi nadhani wale ambao waliothubutu, mfano mtu kama Diamond Platnumz Simba alijitoa moja kwa moja, yani kwamba liwalo na liwe, yani hata kama kuna watu wanagombea na Baba Levo wakinichukia haina shida, lakini aliwaomba ridhaa wana Kigoma wamchague nani? Baba Levo. H Baba sikujificha, nikajitoa wazi. Sasa swali lako linalouliza ni kwamba mimi sasa hivi siwezi kukataa kwa sababu nilianza naye kabla na nikasema, ni nani alisema ameoteshwa Baba Levo aenda kuwa mbunge wa Kigoma?
Ni H Baba.
Sasa kwa nini mimi sasa hivi eti nirudi nyuma eti kwa sababu Baba Levo amesogea? Na hata jana nimempigia simu nikamwambia kama umepungukiwa hela kuchukua fomu niambie, kwa sababu watu wasituchukulie tofauti. Yani mimi na imani kabisa maisha hayana mwenyewe na maisha yana formula. Leo yeye yuko pale ameenda kupambana, anawapambania wana Kigoma, lakini kama kuna mapungufu ya kuhusu fomu, mimi nitatoa hela yangu nimuongezee Baba Levo, sababu na imani ataibadilisha Kigoma, na imani wananchi watafurahia, na mimi mwenyewe pia nitafurahia kumuona pale. Kwa hiyo swala la mimi kwenda kumuunga mkono, hilo pigia mstari kabisa, ni la 100%. Labda yeye ndiye anikatae, ushaelewa. Na uzuri tena sasa nikwambie, nawakumbusha tu watu, wakati 7 Media inafunguliwa, mimi ndo nimefungua 7 Media. Sio Baba Levo, mimi ndo nimefungua 7 Media. Hiki chumba tulitenga sababu ya studio, ilikuwa ni sehemu ya kurekodi. Kiingia huko kuna kata hivi, kuna sehemu ambazo sasa, yani mimi ndo nimekuja hapa, nimekuja kufungua 7 Media. Hizo settings za hapo zote mimi nilikuwepo. Kwa sina ubaya na Baba Levo kama watu wanavyofikiria. Sisi kuna muda huwa tunacharuana ama
kuchangamsha mitandao.
Tunapeana challenge pia za maisha. Kuna muda mtu anakosea, unamwambia kweli umekosea. Yani sio kwamba eti mimi nikikosea aniambii, si kwa ubaya, kwa sababu ukiona mtu akwambia ukweli, ujue ni mnafiki. Mtu mkweli anayekupenda ndiye anakuambia ukweli. Na ndio maana hata juzi nilimwambia da Baba Levo, hii issue yako wewe ya Mbosso na Diamond umekosea. Lakini alivyonielezea nikaelewa issue ilikuwa ni short ndogo tu, yani kwamba wakati Mbosso anauliza swali Wakati anaulizwa tu swali, yani ilikuwa ni kitu kidogo tu kwamba Diamond ameshiriki kwenye kazi zako kwenye EP mpya uliotoa Room Number 3.
Jibu ni ndio au hapana?
Yes. Kwa yule katika kuumauma maneno ndo bana Baba Levo akajitokeza kwamba bana huyu mtu si kuna support ya Diamond Platnumz Simba. Si angesema tu Diamond amesupport 1 2 3. Kwa yeye aliingia katika hiyo engo, lakini ambao sio elewa ni wengi waliingia kwamba kama vile kapigisha shoti. Ndio nikaambia umepigisha shoti kwa sababu sio kama alipigisha shoti, sababu yalivyolivaa likaja kuwa kubwa na likaleta madhara pia. Lakini sasa hivi hakuna madhara kwa sababu kila mtu kaelewa. Na uzuri wa Mbosso hawezi kumchukia Baba Levo. Hii ni familia. Na Diamond pia hawezi kumchukia Mbosso, hii ni familia. Kwa hiyo mtu anayekuambia ukweli ni mzuri kuliko anaenda kusema pembeni. Ndio maana unaona watu wengi wanapenda sana kuwasema watu pembeni pasipo kuwajua. Yaani kuna mtu anakuchukia wewe hata hakujui. Uona leo tumenipigia simu, tumenicheki, ukaniambia upo wapi sisi tuje, nikamwambia mimi nakuja Seven Media. Na kwa upendo wa Seven Media nikaenda paka kununua t-shirt ya Seven Media. Yaani rangi ziendane na Seven Media.
Yani
Yani huu ni upendo. Kwa hiyo hapa ni tayari baraka zangu zishapita. Baba Levo ndo mbunge tayari wa Kigoma mjini. Na kama kuna mtu anataka kupambana Baba Levo, mimi nitoe tu ushauri. Nitoe tu ushauri. Unajua kuna muda ukimwona mtu sahihi kaja kwa wakati sahihi, ungana naye, msapoti yeye ili aweze kuleta maendeleo ndani ya Kigoma. Kwa hiyo tunimuombe tu sasa ndugu yangu ambaye ni Mwepesi ndo jina lake, ambaye sasa alisema hatagombea kule nini na Baba Levo, namuomba tu bwana Mwepesi, ungana Baba Levo, kumsupport Baba Levo. Na kwa swala la fomu hapa, mtoa kidogo, weka pale tuko Baba Levo, ili sasa Baba Levo, kwa sababu wananchi ndio tunamtaka Baba Levo. Sasa tuachieni Baba Levo atuongoze vyema Kigoma, tuendelee kuishi vizuri kama mimi nilivyo na mkoa wangu wa Mwanza kwa Wasukuma wenzangu. Onene na lensu kuma gete gete kabisa. Kwa hiyo mimi kule wanajua H Baba ni mtu wetu, na Kigoma wanajua Baba Levo ni mtu wao. Kwa kama kuna mtu anapambana Baba Levo, ni msitu, ungana Baba Levo, msupport Baba Levo ili aongoze Kigoma vizuri.
Kabla sijafunga huu mlango wa siasa, kwa sababu nataka tuzungumzie vitu vingine kidogo nje ya siasa, nina maswali mawili ya mwisho. Swali langu la kwanza ni kwamba H Baba ana nia na ana ndoto ya kuja kuwa kiongozi, hasa kuwaongoza watu wa Mwanza, lakini hajawahi kujitokeza labda kuchukua fomu ya kugombea ubunge au kufanya nini. Nini kinamkwamisha na tutarajie nini?
Usikurupuke kwenye uongozi, tenda mema kwanza, watu wasikuone tu. Ndio maana mimi nashangaa na wasi tu viongozi wangu, ikikaribiaga kampeni ndio mtu ataendesha baskeli, huyu atapita na pikipiki. Hapana, msiwaigizie watu. Kama ulikuwa unapita na V8, wewe rudi tu na V8, kwa sababu wanaiona V8 kila siku inapita. Sasa ukirudi na baskeli, si ukarudi sijui umeshikilia sijui uko kwenye bodaboda, kati sio vitu vyako. Msiwaigizie wananchi. Wananchi wanakujua, wanakufahamu, walikupa ridhaa yao ya kuongoza, umeongoza vizuri. Usitumie nguvu kubwa kuwadanganya kwamba mimi sasa hivi naendesha baskeli nawapenda sana. Hapana. Baskeli ambazo zipo tunazozitambua ni za Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo walipewa wananchi wengi. Mimi mwenyewe ninayo baskeli, ninayo. Mimi Msukuma ujue, sisi kwetu mila na desturi ni baskeli. Yaani baskeli ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo ile tusiwaigizie wananchi, twende kwenye usawa. Ukiona matukio mengi ya Mwanza utamuona H Baba. Fuatilia. Achana na kuwa kiongozi niombe ridhaa. No. Tukio lolote la Mwanza kubwa, H Baba lazima muone. Timu yetu ya Pamba imepanda, nimesimama mstari wa mbele nikiwa mimi na mkuu wa mkoa wa Mwanza, kaka yangu kabisa Mheshimiwa Saidi Mtanda, kasimama na Pamba. Pamba ipo ligi kuu na tunapigana Pamba na imebaki ligi kuu. Mechi zote za Pamba sijawahi kukosa hata moja ndani ya uwanja CCM Kirumba. Hata nikiwa Dar nakata tiketi ya ndege naenda kutazama mechi ili kuwafanya wana Mwanza wanaotazama hata kwenye TV wafurahie, wanaotazama kupitia